Kwa hivyo dondoo, kama nilivyokuambia, mimi ni mwanamume, ninaweza kuoa wakati wowote na idadi yoyote ya wanawake. Shida iko wapi? Mwanamke akishaolewa basi yake yamekwisha hapo. Akae na kuitumikia jamaa yake bila kuuliza uliza maswali. Eleza muktadha wa dondoo hili. Swali la pili, jadili maudhui matatu yanayojitokeza kwenye dondoo hili, alama 6, na eleza jinsi mnenewa alivyoitumikia jamaa yake, alama 10. Kwa hivyo tusome dondoo ukurasa huu wa 41.
Sina mke mwingine, lakini hunizuii kuoa mwingine. Mimi ni mwanamume, ninaweza kuoa wakati wowote na idadi yoyote ya wanawake. Shida iko wapi? Mwanamke akishaolewa, basi yake yamekwisha hapo. Azae na kuitumikia jamaa yake bila kuuliza uliza maswali. Mrima alimwambia bila kujali. Lililomshangaza Mangwasha ni kwamba mumewe hakutaka kumtazama usoni. Soni haingemruhusu kufanya hivyo. Alijua mkewe kayajua yote aliyokuwa akifanya siku akionea afisini.
Kwa hivyo eleza muktadha wa maneno haya, nyosha mkono. Eleza muktadha. Naam.
Msemaji alikuwa Mrima. Msemewa alikuwa Mangwasha. Mahali nyumbani kwa Mangwasha. Kuhusu Mangwasha alikuwa anauliza Mrima kwa nini alikubali pesa za Sagilu na alifahamu vizuri tabia zake.
Lakini kuna kitu hapo ya mwisho, alama zote tatu nitakupa, ya mwisho tu. Umepata ndio, huyu ni Mrima, si ndio? Anamwambia nani? Mangwasha. Na wako wapi? Nyumbani kwao, si ndio? Au hata ukisema nyumbani kwa Mangwasha hakuna shida, ni kwao bado. Haya. Mangwasha alikuwa anamjibu huyu ni Mrima alikuwa anamjibu Mangwasha baada ya Mangwasha kumuuliza ikiwa Sagilu alikuwa amemtafutia mke mwingine kisiri. Iwapo alikuwa amemtafutia, ndio maana akamwambia mwana ninaweza kuoa wakati wowote idadi yoyote, si ndio? Haya, vizuri. Swali la pili, jadili maudhui matatu yanayojitokeza kwenye dondoo, alama 6. Kwa hivyo maudhui yanayojitokeza nieleze. Tumemaliza kufanya maudhui, kwa hivyo unapaswa kuwa na maudhui pale. Kwa hivyo kuna utamaduni, ninaweza kuoa wakati wowote na idadi yoyote ya wanawake. Kwa hivyo ukitaja maudhui unapaswa kudokeza katika sehemu hiyo ya dondoo ni wapi maudhui hayo yanaonekana. Kwa hivyo utamaduni unaonekana pale, ninaweza kuoa wakati wowote na idadi yoyote ya wanawake. Kuna nafasi ya mwanamke kama jamii, kwa sababu kuna maneno pale azae na kuitumikia jamii yake. Azae na kuitumikia jamii yake, hiyo ni nafasi ya mwanamke bila kuuliza maswali. Azae na kuitumikia jamaa yake bila kuuliza uliza maswali. Umeona maudhui mengine yapi? Naam.
Maudhui ya malezi.
Malezi.
Mwanamke akiolewa akae na kutumikia jamaa yake bila kuuliza maswali.
Kutumikia hapo amelea vipi? Amejifungua tu, si ndio? Hajalea bado. Maudhui, naam.
Uwajibikaji.
Uwajibikaji.
Mrima anamwambia Mangwasha kuwa mwanamke akiolewa anapaswa kuitumikia jamii yake bila kuuliza maswali.
Kwa hivyo anapaswa kuwajibika vizuri. Maudhui, mimi ni mwanamume, Naweza kuoa wakati wowote na idadi yoyote ya wanawake. Shida iko wapi? Mwanamke akishaolewa basi yake yamekwisha hapo. Akae na kuitumikia jamii yake bila kuuliza uliza maswali. Maudhui ya ndoa, kuoa wakati wowote na idadi yoyote ya wanawake, si ndio? Vizuri, vizuri. Swali la tatu, eleza jinsi Mnenewa alivyoitumikia jamaa yake. Mnenewa yule anazungumziwa ni nani? Magwasha, si ndio? Ameitumikia vipi jamaa yake? Kwanza anawaelimisha, kuwavisha na kuwalisha Sayore na Kanjewa. Si watoto wao ni Sayore na Kanjewa? Kwa hivyo anawaelimisha, anawavisha na anawalisha Sayore na Kanjewa. Wakati wote ukitoa majibu yako lazima utaje mhusika, kwa sababu yule mtahiniwa anataka kujua kama wewe umeelewa kitabu. Anamtoa Mrima katika dimbwi la ulevi. Kwa hivyo ametumikia jamaa yake, anamtoa Mrima katika dimbwi la ulevi. Anaitumikia nchi yake kwa kufanya kazi ya uwaziri kwa bidii. Kufanya kazi ya uhazili. Anafanya hiyo kazi ya waziri kwa chifu nani? Mshabaha, usisahau hivyo. Anafuatilia njama ya Mshabaha kuhusu Waketwa na kumfahamisha Lonare. Kwa hivyo anaitumikia jamaa yake. Anafuatilia njama za chifu Mshabaha kuhusu Waketwa na kumfahamisha Lonare. Anahutubia Waketwa na kuwashauri warudi Matango. Anahutubia Waketwa na kuwashauri warudi Matango. Anahutubia Waketwa na kuwashauri warudi Matango. Anasaidiana na Lonare kuleta mapinduzi. Anasaidiana na Lonare kuleta mapinduzi. Au unaweza kusema pia kuzima uongozi mbaya wa nani? Lesulia. Si unajua hivyo? Pia anaitumikia jamaa yake kwa kumfanyia Lonare kampeni. Anamfanyia Lonare kampeni. Anamfanyia Lonare kampeni. Anashauri vijana mitaani waache kuitumia mihadarati. Anashauri vijana mitaani waache kutumia mihadarati. Anashauri vijana mitaani waache kutumia mihadarati. Anawaombea vijana wa mitaani. Anawaombea vijana wa mitaani. Na mwisho anamtembelea Lonare hospitalini. Anamtembelea Lonare hospitalini.